Kwanza awali ya yote na tumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, mechi imekwisha salama na tumepoteza. Kwa hiyo kubwa kwanza nikiri kupoteza, haya matokeo sio mazuri, lakini ni sehemu ya mchezo. Kubwa ni kwamba katika mchezo wa mpira wowote ambao unatafuta matokeo, ukifanya kosa na wenzako akilitumia vizuri unaadhibiwa. Tumefanya makosa kwa magoli yote yetu mawili, ni makosa ya kiuchezaji, makosa ya kiufundi ambayo huwezi kumlaumu mtu, huwa yanatokea na watu wenzetu wakafanyia kazi vizuri wakapata matokeo. Kwa hiyo yote kwa yote, mechi ilikuwa nzuri, mechi ngumu nilivyosema awali kwamba ni mechi ambayo itakuwa na ushindani. Ni mechi ambayo ni watu wote tunajuana, na ni mechi ambayo ilikuwa inajaribu kwenda na ufundi mwingi sana. Kutokana na mazingira ya uwanja wenyewe ilikuwa lazima twende kucheza kutokana na tahadhari kubwa kutokana na hali ilivyokuwa. Lakini yote kwa yote nishukuru kwamba mechi imekwisha na tumepoteza. Tunajipanga tena katika msimu ujao, kwa sababu msimu huu tumepoteza, hatujaingia tena, hatukuweza kuendelea na mashindano haya. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tumejifunza, unapotokea jambo pamoja na kupoteza, kuna mazuri ambayo yamejitokeza na kuna mapungufu ambayo yamejitokeza. Mwisho wa yote tutarudi kukaa na benchi na mwalimu wetu na technical bench kwa ujumla wake kuona kwamba tulikosea wapi na nini cha kufanya ili maisha yaendelee.
Maswali kwa coach?
Yes, coach, kwanza pole na mchezo.
Asante.
Umetolewa katika hatua ya nusu fainali. Wanasema Waswahili, asiyekubali kushindwa si mshindani.
Sahihi.
Na swali langu, Simba imeonekana haina game changer kwa takriban michezo kadhaa ya kuamua, kidogo imekuwa changamoto kwenu. Pengine kwa upande wenu mnalichukuliaje hili kama walimu katika benchi la ufundi kuelekea michezo iliyosalia ya ligi?
Ukisema kwamba tuna game changer, nafikiri labda ni mtazamo wako, na siwezi kukulaumu kwa mtazamo wako, kwa sababu sisi tu tunakaa na wachezaji almost zaidi ya masaa kwa siku, tunafanya nao mazoezi labda masaa 4, session 2 kwa siku. Kwa hiyo kufanya kwa wiki itakuwa masaa mangapi? Kwa hiyo sisi ndio tunafahamu vizuri na tunaelewa vizuri kwamba timu yetu iko vipi. Huo ni mtazamo wako, si ukatai. Lakini kubwa ni kwamba kama nilivyosema awali, kuna mazuri ambayo yamejitokeza na kuna mapungufu ambayo yamejitokeza. Sasa yote kwa ujumla wake, mazuri tutaenda kuyafanyia kazi yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu ambayo mnayazungumza, watu wanazungumza au tulioyaona, basi technical bench chini ya mwalimu wetu mkuu, basi tutaenda kufanya marekebisho kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika michezo mitatu iliyobaki.
Swali lingine?
Kocha, tukiachilia mbali katika ligi ambapo Azam, tukiacha mbali katika ligi ambapo Azam ni timu pekee ambayo imekusanya
Sauti kidogo, sauti. Tunazungumzia Azam Sports Federation, achana na ligi.
ya, tukiachana na ile leo mnavyoingia.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.